Hali zenu, mambo vipi za tangu jana? Nadhani jana tuliongea sana kwenye live. Jana kwa kweli watu walikuwa wengi kwenye live, wengi sana waliomba kujoin, badala ya pale tulipoanza kuwaelewesha namna ya kufika Ulaya bila kupigwa na maajenti. Jana tuliongea sana namna unavyo apply visa, tuliwafundisha watu step kwa step namna gani unaweza kuapply visa yako bila wewe kupitia kwa agent. Nikaweka wazi jana, nadhani mlikuwepo wote. Tulianza na step. Kwa mfano mkisikiliza hapa hii step inaweza ikakusaidia wewe bila kwenda kumpa agent milioni 9 au milioni 10. Jana tumewafundisha watu vizuri sana mliohudhuria kipindi, na ilikuwa rekodi kipindi cha jana. Watu wamekuwa ni wengi sana kwa kweli, mimi mwenyewe nimeshangaa. Tuliwafundisha watu kama ifuatavyo, namna gani unaweza ukapata visa bila kupita kwa agent akakuibia. Cha kwanza, andaa pasipoti yako. Cha pili, andaa benki statement yako. Cha tatu, make sure una hizi kitu kinaitwa strong ties, vitu vitakavyomfanya balozi aamini wewe kwamba hauendi kuzamia. Narudia, vitu vitakayomfanya balozi aamini wewe hauendi kuzamia na atakupa, utapata nguvu ya wewe kupewa visa. Vitu vyenyewe vifuatavyo: hati ya nyumba, cheti cha ndoa, cheti cha mtoto, barua ya mwajiri, yani uonyeshe wewe unafanya kazi, umeajiriwa, labda wewe nesi, dokta, mlinzi kwenye makampuni, barua ya mwajiri, TIN number kwa kudhihirisha kwamba wewe unamiliki duka au kampuni. Hivi vitu vitakusaidia sana. Au kama una gari la kifahari Lamborghini na nini, au kama una nyumba saba weka, au kama una watoto 10 weka mavitu yote yale yatakufanya yamuone balozi kwamba wewe utarudi. Baadaye ukishavipata hivyo vitu, unakwenda upande wa magonjwa, unaenda unatafuta cheti cha COVID, alafu unatafuta na cheti cha yellow fever, homa ya manjano, magonjwa, unakuwa umemaliza hapo. Kuna wengine wanaweza, wengine wanapima kabisa checking ya mwili mzima. Alafu sasa unaanza kuandaa vitu vyako kwa ajili ya kumwonyesha balozi uko tayari kwa safari. Unaenda kufanya booking ya ndege, booking ya hoteli, unamaliza hapo, unaenda kulipa ada ya ubalozini. Sasa hapo umeshaingia ubalozini, unawapa na bima ya safari. Hapo make sure una mwaliko. Mwaliko maana yake kwamba sababu inayokupeleka wewe kule Ulaya, mojawapo labda kama una mwaliko wa kidokta, mwaliko wa kongamano la manesi, hivyo vitu kama hivyo, kongamano la vijana, mambo ya kibiashara, umeona? Au kama unaenda kama tourist, hiyo yenyewe haihitaji mwaliko, ni fedha yako. Umenielewa? Au kama unaenda kama kikundi, labda kina Diamond wanaenda kudensi, kina Harmonize unapachikwa nawe pale, umeona? Hiyo tunafanya. Na kwenye grupu letu pia tuna mialiko mitano ambayo tumewapa vijana bure, ila wanalipia tiketi wanaondoka zao. Tuna mwaliko wa Expo Japani, nadhani hii inatangazwa mpaka serikali wanalinadi. Tuna mwaliko wa Korea wa vijana, lakini una maximum ya age mwisho miaka 30. Tuna mwaliko wa Portugal, tulianza kuutangaza tangu mwaka jana, lakini tiketi zimeisha, zimebaki za bei mbaya za euro 800, sijui kama mtu anaweza, lakini hiyo mialiko iko kwenye grupu. Tuna mwaliko wa Marekani ambao ni wa Kisabato, unanunua na penyewe tiketi pamoja na vyakula na nini kwa ajili ya kuavoid kule, upo. Tuna mwaliko wa Canada ule Empower Each Other Association upo na iko kwenye piki saizi, lakini hivyo unafanya wewe mwenyewe unajihudumia wewe mwenyewe. Usipeleke milioni 9 kwa agenti, usimpe milioni 9 agenti, usimpe milioni 10 agenti. Hivi vitu nilivyokutajia vinapatikana hata kama wewe hujaoa, hujaolewa, hujafanya nini. Kuna mambo ya D2 ndio wanavyofanya maagenti. Mtaniamini, mtaniamini mimi, nawaambieni, mtaniamini mimi. Fanyeni hivyo, hawa ni wezi tu. Hakuna mtu anaweza kukuleta Ulaya bana, hamna. Mtanzania eti pepe pepe kelele kelele, si kuna kazi za caregiver, sijui kuna kazi za nini, wote wapigaji.
Sikilizeni maneno yangu ndio mfanyie kazi, wala msinifate kama mnaona tabu. Sikilizeni hii formula nimeshawapa hiyo, nimewaambia kazi kwenu. Ukija pale kwetu njoo utakuja usome pale. Kuna live kila siku saa 2 usiku unajifunza, unachukua daftari unaandika, na nyie mkawe maagenti hivyo.